Kwa kawaida soko hili huwa limejaa wateja pamoja na wauzaji, lakini mambo ni tofauti. Huku wauzaji wakieleza kwamba Wakenya bado hawajayafahamu yanayowasubiri. Haya yote wakisema kwamba ni kutokana na mvua kubwa iliyoshuhudiwa maeneo mengi nchini, huku baadhi ya vyakula vikiharibikia mashambani na kusababisha bei kupanda.
Sema hapa Nairobi ndipo hakuna mvua kubwa. Mahali tunaendea mzigo kama Nyeri, Kinangop, mvua iko nyingi sana.
Mwezi ujao wa Januari, wafanyabiashara wanaeleza kwamba huenda mambo yakawa magumu, kwani bidhaa walizonazo kwa sasa zinaoza tu kutokana na upungufu wa wateja.
Zinakuja kama zimeharibika, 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 lakini tunajaribu kuchaguanisha ile mbaya mbaya, tunaondoa ile mzuri. Sasa ndio inafanya bei ya vitu zipande juu.
Usafirishaji wa bidhaa kufika kwenye masoko umekuwa tatizo kutoka maeneo ya mashambani, hii ikiwa ni mojawapo ya changamoto kuu.
Magari kuingia ni shinda. Hata tunaona tuko na shinda tu kwa sababu tunaona hii mvua mahali itamalizikia, kutakuwa na shinda, vitu zimeoza, hiyo makabeji imeozea kwa shamba. Kwa hivyo itaonekana tu tunaona tu kama tutaenda vile kulikuwa na vitu ya bei juu.
Kwa sasa wafanyabiashara wanawaonya Wakenya kwamba huenda bei ya bidhaa nyingi ikaongezeka mwezi Januari. Kimani Githuku, K24 Wikendi.